Shukrani Shabani Kwaka kutoka huko Dodoma. Hospitali ya Taifa Muhimbili imezindua huduma ya kliniki kwa watoto wenye ulemavu wa kusikia waliowekewa vifaa maalum vya kuwawezesha kusikia katika hospitali mbalimbali za nchini India. Huduma hiyo imezinduliwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dkt. Mpoki Ulisubisya. Tatu Abdalla anaarifu zaidi.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili iliyopo jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na kampuni ya Medel ya nchini Australia imezindua huduma ya mapping inayosaidia watoto wenye ulemavu wa kusikia waliowekewa vifaa vya kusikia kuweza kusikia na kuongea na hivyo kuokoa fedha nyingi za serikali zilizokuwa zikitumika kusafirisha watu wenye tatizo hilo kwenda kutibiwa nje ya nchi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa huduma hii, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya amesema kuwa utolewaji wa huduma hiyo pia utasaidia kuongeza idadi ya wataalamu wa matatizo ya aina hiyo wa hapa nchini kupata utaalamu zaidi.
Pamoja na chuo kikuu cha sayansi za tiba ambapo wanafundisha wataalamu wa huu uwezo wa kurekebisha shida katika pua, koo na masikio, yani MUHAS pamoja na KKCM College, itabidi tuongee namna tutakavyohakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu hawa kwa wingi zaidi, ili vitu hivi sasa vifanyike kwa watoto wengi na hawa vijana waweze kuwa na mchango unaofahamika wa kutuletea na kutuongezea juhudi za maendeleo, ili nchi hii kwa umoja wetu tuweze kutoka hapa tulipokwenda kwenye uchumi wa kati.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya magonjwa ya koo, pua na masikio wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Edwin Liombo ameiomba serikali na wadau wengine kuipatia vifaa na fedha idara hiyo ili iweze kukabiliana na ongezeko la idadi ya wagonjwa wanaohitaji huduma.
Lakini kila mwaka unavyoenda idadi ya watoto inaongezeka, wanakuwa wengi. Hata wale tunaorifaa tunawaleta kwenu kuwaombea rufaa, sio ndo wote, ila tunachagua wachache kwa sababu tunaona mzigo ni mkubwa sana. Kwa tunashukuru sana kwa kufika hapa. Tunaomba muendelee kutusapoti ili yale ambayo tumepanga yafanikiwe.
Nao baadhi ya wazazi wa watoto wenye matatizo ya kusikia wameishukuru Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kuwawezesha watoto wao kuwekewa vifaa maalum vya kuweza kusikia.
Mimi naamini kwamba anaendelea vizuri sababu alipokuwa na mwanzoni kabla hajafanyiwa na baada ya kufanyiwa ile miezi 6 na sasa hivi ni tofauti.
Mtoto wangu alifanyiwa akiwa mdogo, yaani ni mdogo, kwa hiyo ule umri wa kuongea ulimkuta tayari ana mashine. Mpaka sasa kwa kweli namshukuru Mungu anaongea kabisa.
Awali mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Profesa Lawrence Museru amesema kuwa Tanzania ni nchi ya kwanza katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara kutoa huduma hiyo, ambapo nchi nyingine ni pamoja na Afrika Kusini, Misri, Morocco na Tunisia.